Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News 24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Nakumbuka vizuri kabisa, kati ya 59,000 52,000 ni walimu. Yaani wenye kilio hicho ni walimu. Inawezekana humu ndani wapo. Hebu samahani walimu wenzangu, tuliopewa barua tukanyang'anywa, tunyoshe mikono. Yaani tulipewa barua tukanyang'anywa. Yaani tulipewa zile 2016 baadaye zikachukuliwa. Asante sana. Nini kimetokea sasa? Chama cha walimu sisi tumekaa vikao vinne. Viwili na Mheshimiwa Waziri, viwili na Katibu Mkuu. Kilichotokea ni hiki, na ni matokeo ya chama cha walimu. Serikali imekubali kuwarudishia vyeo vyao. Hiyo ni hatua ya kwanza. Yaani vyeo vyetu vinarudishwa, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tukisharudishiwa vyeo vyetu, yaani vile vyeo kama ulikuwa na F unarudishiwa F, tunaseleleshwa daraja moja zaidi. Naomba nirudie. Serikali imekubali kurudisha vyeo vyetu. Ukishapewa cheo chako kile, kama ulikuwa na daraja la F, unarudishiwa daraja lako la F. Ukishapewa daraja la F, unaseleleshwa daraja moja, unaenda G. Kazi ya chama cha walimu. Na nishukuru serikali kwa hili. Walimu 52,000 kuseleleshwa daraja sio kazi ndogo, na haijawahi tokea, inatokea kwenye, haijawahi tokea tangu tupate uhuru, inatokea wakati wa Mama Samia tu. Kuselelesha walimu wasiopungua 52,000 sio kazi ndogo. Imefanywa na chama cha walimu Tanzania pekee. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais, kuselelesha watumishi 52,000 sio kazi ndogo. Kwa kweli mama tunamshukuru sana kwa hilo, kwa sababu asingekubali tungerudishiwa daraja letu tukabaki pale pale. Anakurudishia daraja lako na anakuselelesha daraja moja, sio kazi ndogo. Anatokea mtu anasema chama cha walimu kisambaratike, kisiwepo. Walimu wenzangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, huenda mmoja mmoja asingeweza. Mwenyekiti wa DC peke yako usingeweza kurudishiwa na barua na ukaseleleshwa uende peke yako hivi, haiwezekani. Si kabisa. Tunajifunza kidole kimoja hakivunji nini? Tusitawanyike walimu wenzangu, changamoto hizi tuzimalize sisi, na kama kuna shida kwenye chama ni kiongozi, sio chama chenyewe. Sisi tutaendelea kuwapambania, lakini kwa kweli kwa kipindi hiki mbele ya Mwenyezi Mungu, walimu tumesikilizwa sana na serikali ya Mama Samia sana. Naomba tumpigie makofi, sio siri, ametusikiliza sana. Tumepewa madaraja yetu ya nyang'anyo 2016, ametupa daraja la mseleleko, muundo wa utumishi wa walimu mwingine unakuja. Tunataka nini walimu? Juzi kama agiza waziri wa TAMISEMI pale, tumepeleka changamoto zetu, amesema ataanza na nyumba za walimu. Mimi namshukuru sana.
Kwa majina naitwa Madam Lilian John Mponda, nafundisha Buronge Sekondari. Kiukweli swala la sisi kupandishwa madaraja lilikuwa linatuumiza kichwa kwa sababu muda mrefu sana hatujapandishwa madaraja. Kwa hiyo alivyokuja katibu mkuu akatupa hizi taarifa njema kwamba tutapandishwa madaraja wale walionyang'anywa, lakini pia kutakuwa na kamseleleko tena, wataongezewa daraja moja zaidi. Kwa kweli tumejisikia vizuri na tumefurahi. Kwetu ni taarifa njema, lakini pia tumeona kwamba viongozi wetu wanafanya kazi nzuri na imeleta manufaa kwetu kama walimu. Kiukweli kila mtu anapofanya kazi anategemea maslahi kupitia hiyo kazi yake, lakini pia tunafanya kazi, tuna malengo, tuna mipango ambayo inatimizwa na serikali. Tunapotimiza wajibu wenyewe wanafanikiwa, na sisi pia tunatakiwa tufanikiwe kupitia wao. Kwa hiyo wanapokuwa wanapandisha madaraja, maana yake na sisi kipato kinaongezeka, tunaweza kuhudumia familia zetu, tunaweza kutatua masuala mbalimbali yanayotuhusu sisi ya kiuchumi. Kwa hiyo hata njiani huko tukitembea ukiwa na hela unaonekana kweli ni mfanyakazi kuliko usipokuwa na hela. Kwa hiyo kwetu ni taarifa njema.